Hapa tumekutana na msanii wa Bongo Movie Shamsa Ford, mmoja kati ya wasanii ambaye ameanza zamani sana na anafanya vizuri kwenye tamthilia mbalimbali na movie mbalimbali ambazo zimetoka na zile ambazo bado hazijatoka. Na yuko hapa msibani nyumbani kwa mjomba Mrisho Mpoto ambaye siku ya jana amempoteza mke wake kipenzi aliyekuwa akifahamika kwa jina la Mariam Ali. Shamsa, pole kwa msiba.
Asante, nashukuru sana.
Kwanza ningependa kufahamu taarifa jinsi ambavyo ulivyozipata, lakini pia vile ambavyo ukaribu wako upo na mjomba Mrisho Mpoto mfiwa.
Mrisho kila mtu najua yupo naye karibu kwa sababu ni mtu wa watu, ni kaka yetu, ni mtu ambaye mkikutana mnasalimiana vizuri, hampishani hivyo. Kwa hiyo na taarifa ya msiba actually kwenye mtandao ndo nilipata. Basi baada ya kuona mume wangu akaniambia, "Hey, huu msiba ni mzito sana, tusiache kwenda." Kwa hiyo ndo tukaja hapa.
Kuna namna mmeseti wewe na mke na mume wako, kwa maana ya kwamba inapotokea shida, mnapotokea mmehitajika sehemu, mnakuwa ni watu wa kuunganika na jamii. Kitu gani ambacho watu wajifunze kupitia nyinyi?
Kwa sababu bwana, kwenye maisha tunahitaji watu wawepo kwenye shida zetu na si kwenye sherehe. Sherehe mtu hata asipokuja pote ambaye, lakini kwenye shida, alafu shida nazo hazinaga taarifa. Leo kwangu, kesho kwako. So inapotokea jambo kama hili na upo kwenye hali ya kuweza kufika, unafika, unamfariji mwenzako, kwa sababu kuna muda unapofika kama sasa hivi Kamlisho anachohitaji tu ni kuona wenzake apate faraja, basi inamtosha.
Kama ulipata bahati ya kuzungumza na mjomba japo kwa uchache sana, mlizungumza nini leo?
Actually nilimpa pole, akaniambia tu naumia, nikamwambia pole sana, Mungu atakufanyia wepesi. Ndio njia zetu wote wanadamu. Kikubwa ni kumwombea tu marehemu, basi ila kikubwa tu ana maumivu. Unajua mke wewe, mke mume asikwambie mtu. Acha tu ndugu yangu.
Ushawahi kubahatika labda kukutana na wifi yako, kwa maana ya aliyekuwa mke wa mjomba Mrisho, na kuzungumza naye kipindi cha uhai wake?
No, sijawahi kikweli, sijawahi. Si unajua mkewe ni alikuwa ni mtu ambaye baba kukaa kwenye mitandao, kujumuika kule, Hakuwa sio mke wa hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu mimi kukutana naye. Yeah.
Unajua kwenye msiba watu wanasemaga ndio unaweza ukajua vingi, kwa sababu utakuwa umekaa na marafiki wamezungumza chanzo, labda ilikuwa hivi na hivi. Nini ambacho umekipata ambacho labda kimekuhuzunisha au labda umepata taarifa yake nzuri enzi za uhai wake unatamani kutuambia na sisi?
Actually nimekaa hapa na Daketi, mtu huko Kijichi anasema namjua sana, na kikubwa alichosema kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri, yani hivyo anaishi na watu vizuri, na kubwa lilonivutia alikuwa na swali sana, swala tano, Daketi hapa ndo ananiambia. So inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi njia zake, amuondolee adhabu ya kabri, ampumzishe kwa amani inshallah.
Hongera kwa kushiriki maziko haya, kwa maana ya kuja kumfariji mjomba Mrisho Mpoto na kumkimbilia kipindi cha shida. Na tumeona kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wakiwa wanaweka comment mbaya mbaya, na mjomba naye kazungumzia, angesema kama hizo comment kama ni mimi ningekuwa nimewakwaza watu ambao wanaandika wangeniataki mimi na sio marehemu mke wake. Nini neno lako kama star, mtu ambaye unatumia mitandao ya kijamii, kwa wale ambao wanaandika comment mbaya mbaya, hususan kwenye kipindi hiki kigumu ambacho anapitia mjomba Mrisho Mpoto?
Mimi naona ni ujinga tu kwa anayoyafanya, kwa sababu linapokuja swala la kifo, yani ni jambo ambalo ni la kihisia na ni jambo ambalo ni wajibu wa kila mwanadamu naweza nikasema. Kwa hiyo unapomdhihaki mwenzako tena amefiwa, na wewe ipo siku itakutokea. Afu itakuja kutokea hali kama hiyo, kwa sababu nasemaga ubaya ni deni. Kama utakutokea utakutokea kwa familia yako. Ndivyo jinsi hivyo ndio utaelewa mwenzako kwa anaumia vipi. Kuna mambo mengine ya siasa yaweke pembeni. Inapokuja swala la kifo ni wote sisi ni binadamu. Yaani lazima tuungane, tumpe mtu faraja. Kwa kikweli mimi imenikera, imeniumiza sana. Nikaona sasa baba tukakosea wapi? Yuko kwenye maumivu, anamzika mkewe, bado mtu mnamdhihaki maneno ya kejeli mabaya. Kikweli ifike sehemu wa Tanzania tukue, tuache ujinga, tuache kufuata mikumbo ya kijinga ambayo ina faida yote na taifa yetu na nchi yetu. Tufike sehemu tushikamane kwenye umuhimu vya amani, tushikamane kwenye kumfariji mwenzetu, tushikamane, tuache ujinga ujinga huo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.